Dozen Selection.
Inakuwaje? Benite JP mchizi kichizi. Leo tupo na Mwasiti kipepeo mweusi. Hivi kipepeo mweusi na ilikujaje?
Kipepeo Mweusi ilikuja baada ya kuwa kwenye tour moja hivi ya kipepeo ambayo ilikuwa inasimamiwa na radio fulani kubwa sana Tanzania. So baada ya kwenda kwenye ile tour tulikuwa watu maarufu kama wanne watano. Lakini katika wale watu maarufu kila mtu alikuwa ana sehemu yake. Yaani nikiwa pili mnamjua ni Mastermind, mnanielewa. Shishi mnamjua na maisha yake yale nini, Barnaba Boy, Mama Sadaka, Dr. Isaac, kila mtu ana career yake ambayo inajulikana. Mwasiti mnamjua kama mwanamuziki. Lakini tulikuwa tukisimama kila mtu ana engo yake ya kuzungumza na wale watoto. Sasa nikasema ngoja niitumie, nitafute kitu ambacho kitanifanya niwe unique kuliko watu wengine. Nikapata Kipepeo Mweusi. Kwa hiyo mimi nikamdefine Kipepeo Mweusi kwa vile ninavyoweza mimi, ili watoto waweze kushika yale ambayo mimi nayatoa kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hongera sana bwana kwa kutimiza miaka 15 kwenye game nini. Umewezaje? Roho ngumu sana hiyo.
Roho ngumu sana, afu Mwenyezi Mungu pia, unanielewa, ups and downs nyingi sana, but ukimwamini sana Mwenyezi Mungu na ukiwa na plans ambazo zinaeleweka, namba tatu ukiwa pia na wewe mwenyewe unajua exactly what you want na ukaheshimu waliokuzunguka pia ni kitu kizuri sana. Utaendelea survive, yani labda utoke wewe sasa. Lakini watu wataendelea kuwepo around you kuhakikisha kwamba unafanya vitu ambavyo vimekufanya wao wakufahamu na vitu ambavyo unapenda kuvifanya ili uweze kufanikiwa. So kwangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na roho ngumu pia inachangia kwa sababu kukatishwa tamaa mara nyingi, umeelewa. Saa nyingine unaamka unasema, you know what, hivi kwa nini nafanya? Kwani lazima nifanye? Unaelewa? Kwani naweza siwezi kula kwa ajili ya kufanya kitu kingine, lakini unasema no way out. Utaacha kufanya hiki kitu kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda na uliamua kukifanya iwe kama ajira.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwasiti anashiriki sana vitu vya kijamii zaidi, lakini pia na muziki pia.
Yeah.
Hivi nikipiga hesabu hapa kwa mwaka unaingiza kama kiasi gani cha pesa?
Kizuri tu cha kunifanya nika survive.
Okay.
Kizuri tu ambacho ndio maana hata saa nyingine watu wasiponiona kwenye stage but still wanaona kuna mambo yangu mengine ninanenepeana mashavu makubwa kama hivi. So sio kitu kibaya, lakini just amount that I can be proud of.
Okay.
Yeah, amount ambayo mimi mwenyewe naweza sema okay then nimefanya kazi mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ndani ya miaka 15 kwenye muziki, umewahi kutamani kuongeza nini kwenye mwili wako?
Sijawahi kutamani kufanya kitu. Natamani tu nywele zangu ziwe kubwa zaidi sababu napenda afro. So natamani tu nywele zangu, napenda rangi yangu. Being black is everything right now kwa mtu yoyote, msichana yoyote mweusi, unanielewa. So kwangu mimi napenda kuwa rangi yangu ibaki hivi hivi. Napenda nywele zangu labda ndo ziendelee kukua na kukua na kukua, sababu ndio sehemu ambayo naipenda pia ya mwili wangu ya.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hela yako inaishia wapi sana?
Hela yangu mimi naishia kwenye biashara zangu. Je, pia unaniulizaje hilo swali ati? Mimi na vitu na shughuli zangu nafanya nyingi tu, nafuga na nini, nafanya vitu vingi sana.
Ufanye hizi starehe nini?
Nafanya starehe lakini unaifanyaje yani? Nafanya starehe, nataka kwenda mbugani, na take off 3 days, naenda zangu mbugani, nakaa mbugani, narudi zangu mjini, naendelea na mambo yangu. Kuna vile vitu ambavyo mimi mwenyewe najipa kwa ajili ya kutumia muda wangu. Sio starehe in such, lakini kupumzika.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Page yako ya Instagram nikitazama huwa isupport sana wasanii wenzio wa kike. Kwa nini?
Ina support sana.
Nimezoom sana leo.
Lakini siku hizi unajua hata ukienda kwenye page ya nani ya nani ya nani mwanamuziki, Insta story nafikiri imeturahisishia sana. Kwa hiyo vitu vingi huwezi vikuta main page. Vitu vingi vya watu utavikuta Insta story ambavyo vinakaa 24 hours. Vikikaa 24 hours huoni kitu, vinafutika, umeelewa? So tuna support. Ukirudi chini utaona. Alafu hata hivyo kama wiki mbili nimefuta vitu vingi sana. Yeah, nimefuta vitu vingi sana. Picha zilikuwa almost 2000 tu. Sasa hivi ukiangalia kuna 1500 kama sijakosea. So mimi na support. Lakini sasa unaweza post afu kitu kimepitwa na wakati, sina maana unashusha ili kibakie kingine ambacho labda watu wangetamani kukiona ambacho kinahusu kazi yako pia.
Okay. Okay.
Yeah, so zipo lakini huwa nazifuta zikikaa muda natoa ya.
Sawa. Hivi wewe uko na utaratibu wa kublock watu wanaokuzingua Instagram?
Kabisa. Na watu kama sio wengi unajua. Na watu kama 80 na ngapi sijui nimeblock Instagram. Tena big time. Sababu mwingine atakutukana hujamkosea. Alafu unaenda unamwangalia page yake unagundua huyu mtu atakuwa na stress sana huyu. Sasa mimi namjibu nini, unanielewa? Kwa hiyo unaacha. Na watu kama 80 na ngapi hivi nimewablock. Sio napenda lakini inakubidi block ili ajifunze.
Atafungua akaunti nyingine, atakuomba msamaha, naomba una unblock, haikuwa maana nini nini nini, unanielewa, una unblock. Nimesha unblock watu wengi tu baada ya wao kugundua kwamba wamenikosea.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Niaminishe basi Mwasiti ategemee show kabisa ndo aweze kufanya poa kwenye maisha yake.
Siwezi sema hivyo. Na unajua mziki una angles nyingi sana. Sio tu lazima sitegemei mziki pase, kwa sababu show ni kitu kingine. Show ni kitu ambacho kinaweza kikatokea ukakifanya, kinaweza kisitokee pia, umeelewa, lakini maisha yako yanabidi yafanye nini? Yaendelee. So siwezi kusema kwamba sitegemei show ili maisha yangu ya nani. Sema na vitu ambavyo pia vinanisaidia kusurvive.
Okay. Vitu gani?
Kwa kama hamna show, maisha yangu inabidi yaendelee. Unanielewa? Yeah. Kwa hiyo ndo ambacho nafikiri wasanii wengi wanafanya. Kama show hakuna, inabidi utafute another means ya kukufanya wewe uweze kusurvive. So the other means ya kukufanya wewe usurvive ni kutafuta biashara ama kufanya miradi yako mingine ili usikose 10,000 bana. Unakosaje 10,000 JP?
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Faida ya mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano na Mwasiti bwana ipata hata asihisi kwamba na date na msanii hapa, na date na mtu maarufu. Faida akiwa na huyu jamaa huyu akiwa na date na Mwasiti anakuwa nayo vipi?
Sio akiwa anayo yani, kwa sababu kuna jamaa yani.
Jamaa katulie eh?
Faida kubwa ni kwamba unajua mimi sio mtu ambaye na expose sana maisha yangu. So hata yeye ana enjoy. Unajua mimi ukidate na mtu ambaye sio mtu wa mitandao sana, nayo hiyo ni faida JP. Kwamba hata na wewe lifestyle yako na yake vinakuwa vina ambatana. Kwa hivyo inakuwa haikupi tabu sana ili wewe uwe nawe sawa. So faida kubwa atakayopata ni kwamba hawezi kuona na expose vitu vyangu mimi na yeye kabisa.
Okay.
Na atakuwa ananiamini sana kwa sababu anajua exactly nilipo na ninapokwenda. Hivyo huo ni mkweli sana kwenye mahusiano.
Okay.
Sema usinizingue, uwe utajuta.
Mwasiti anauzimikia sana muziki wa hip hop, ndio maana ameshirikisha sana wasanii wengi wa hip hop.
Mno. Mno.
Kwa nini usiwe kurap nini au ushae kurap afu iko na mieusho?
Na wafuata hawataki kuniandikia, wananiona mimi yeyusho.
Nani umempata?
Wengi. Wengi sana mimi nawafuata. Unajua mimi wanamuziki wengi wa hip hop washikaji zangu napiga nao sana story.
Okay.
Bwana hebu niandikie basi. Ah bwana wewe tukuandikie nini bwana wewe? Unajua zile. Wewe hatukuandikie bwana wewe, wewe msumbufu kwanza. Alafu kwanza wewe uto rap wewe, utaichukua utaweka utaenda kuimba zukurumba, unanielewa? So mara nyingi nawaambia niandikieni, lakini hopefully inshallah nitafanya jambo langu bila kuwashirikisha, afu wataona sasa kwamba nilikuwa namaanisha.
Okay. Okay.
Alafu pia namwambia Niki alinipromise sasa anaandikia goma nikiwa pili. Sasa asiponiandikia mwaka 2021 nampa featuring kwenye goma langu.
Okay. Okay. Sawa, watu wanatoa sana album. Wewe hujashtuka kwamba wanapata faida kubwa sana? Tunaona ma streams zinakuwa mengi sana huko.
Wanatoa. Mimi na album mbili tayari na nategemea kutoa album ya Kipepeo Mweusi April ya tatu.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay.
So kwangu mimi sasa hivi niko kwenye mipango kazi ya kazi.
Tupa.
Niko kwenye mipango kazi JP. Kwa mipango kazi. So hopefully April watu watasikia albamu yangu mpya. Ina mziki ambao umepigwa live. Yaani goma limepigwa studio live na band, afu limekuja radio.
Okay.
Kama vile wanavyofanyaga wenzetu nje vile.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu wengi wamekuwa ni wagumu sana kushukuru yani kwa kile ambacho umesaidiwa. Wewe ni mmoja wa watu ambao ulitumia peji yako ya Instagram kuweza kushukuru baada ya kutimiza miaka 15 kwenye muziki. Kwa na posti watu nikafahamu pia kuna watu wengine ambao nilikuwa sijui kabisa kama amehusika kumsaidia Mwasiti kwenye muziki wake.
Ulikuwa hujui kama wapo kabisa.
Umetaja watu ambao watu wengine walikuwa hatuwafahamu. Kwa nini umekuwa hivyo? Mnashukuru kwa watu wote ambao wamekusaidia kwenye kazi yako ya muziki. Wakati kuna wengine pia wanapotezeaga hizo mambo.
Yeah, atakage kabisa. Kwanza ukimtaja yani, ukimwambia wewe si fulani amekufanyia wewe inakuhusu nini, unajua zile. Mimi kwangu JP my dear, mimi appreciation ni kila kitu kwangu. Mimi napenda sana ku appreciate kwa sababu nitakavyo ku appreciate wewe JP kwa kile ambacho umenifanyia, ina maana kwa njia moja ama nyingine, kwanza nikikutaja tu mimi Mwasiti, watu watataka kufahamu JP ni nani. Umeelewa? Kama naandika mangoma makubwa hivyo, sina maana kwamba huyu JP anaweza kuniandikia hata mimi ngoma, unanielewa? JP unapata watu wanakuja kwako, ajira. Umeelewa? Watu wanalipa siku hizi kuandikiwa nyimbo. Umeelewa? JP mimi mfanya kazi studio kwako, watu wanakuja kulipa studio time ili wafanywe kazi na wewe kwa sababu wamesikia muziki mzuri umeutengeneza kwangu. So mimi kwangu appreciation means a lot kwa sababu kuna kesho, kuna kesho kutwa, unajua. Alafu pia mimi kama nimekushukuru wewe, ina maana wewe roho yako ni Nyeupe. Na hata mimi ninavyokuwa nafanya na utumia wimbo wangu nakuwa yani niko sehemu salama kabisa, roho yangu iko salama kabisa, kwa sababu naamini huu ni wakati wangu sahihi wa kufanya hiki kitu, sababu huyu mtu roho yake ni nyeupe, amenipa hiki kitu kwa roho safi kabisa. So nafikiri appreciation means a lot. Na kuna kufa, unajua lazima u appreciate mapema mapema before vitu vingine havijatokea.
Okay.
Sema, kwa sababu haiwezi kukupunguzia kitu. Labda yule mtu awe ghostwriter, labda kwa mfano kama ni mwandishi ama ni kama hata studio, I mean kama na producer anasema no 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 no, usinitaje, labda yeye mwenyewe ndo aseme, lakini wewe kitoe tu, watu wanafurahi wakisikia kwamba huyu mtu ame appreciate mimi nilichomfanyia, na akifurahi yeye ni baraka kwako. So mimi kwangu appreciation means a lot kabisa kwenye maisha yangu ya kila siku. Yani sio hivyo tu public mnavyoona, maisha yangu ya kila siku JP.
Okay.
Yaani mimi ni mtu wa asante, asante, nashukuru. Mpaka unaweza kuniambia, "Hey, Mwasiti zinatosha." Mimi nitang'ang'ana. Yaani kila nikikuona nitakuwa nakushukuru tu. That is me.
Okay.
Yeah.
Sawa. Share chochote mashabiki zako, unawaambia nini? Wategemee nini pia? Na moja hii hapa. Umeshawajuza kwamba kuna album si na zingine zingine pia nini?
Album, kuna miradi nakuja kwa ajili ya kusaidia vijana, kuna Kipepeo Mweusi Foundation, so watu wakae tayari kwamba na Genge to Genge tour. Tutawafikia wana huko kitaa nini nini wenye magenge yao, we talk, tunaongezeana palipopungua na nini. So watu wategemee vitu vingi sana vinakuja kitaani kwao.
Wewe niaminishe basi, muziki hauna pesa sana, lazima watu wanakuwa na biashara zingine za pembeni nini.
Mziki una pesa, lakini angalia pia maisha yako mengine nje ya mziki yanatakiwa yaendelee.
Okay.
Kuna wewe, afu kuna side A yako, afu kuna side B yako ya maisha. So just make sure kwamba both sides ziko active. Yaani usitegemee sana upande huu mmoja, kwa sababu anytime upande huu kitabu kinaweza kikatolewa kile kikawekwa kitabu kipya JP, afu ukawa haupo Dozen Selection JP.
Okay.
Una haha sasa JP, unaenda wapi? Umeelewa?
Okay.
So lazima uwe makini sana side A, yule Mwasiti wa nyumbani na Mwasiti mwanamuziki. Nyumbani lazima uone unafanikiwa, na musically watu huku lazima uone unafanikiwa. So you have to be active. Make sure una hata kama ni small businesses, make sure kwamba una hivyo biashara vidogo vidogo, ama kama ni biashara kubwa, lakini huku pia unatupa mziki, unatupa nini hivyo. And naomba sana wanamuziki watumie akili yao sana hapo.
Okay.
Kuna mifano mingi sana tumeona. So huu ni wakati mzuri kwa sisi kujifunza zaidi na kuona mapungufu yaliyotokea nyuma yasitufikie kwenye vizazi hivi vinavyokuja.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante kwa kuja, lakini hizi kucha zako Mwasiti, eh?
Yes, zangu.
Sio za bandia zile, eh?
No, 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 no. Huwezi kukuta kitu cha bandia kwenye mwili wangu.
Okay. Na hizo pete pia hizo.
Vyote. Wewe JP una